Habari nzuri utapata, cha kwanza.
Mbunge huyo wa upinzani Godbless Lema aliingia Kenya Jumapili kupitia mji wa mpakani wa Namanga ili kupata hifadhi kutokana na hofu ya kuuawa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa. Inadaiwa maafisa wa Tanzania waliwafahamisha polisi ya Kenya kuwa Lema aliingia Kenya bila kibali na kuanzisha shughuli za kumsaka kabla ya kunaswa akiwa na wakili wake na familia.
Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu.
Why on earth, Kenya, we have a very wonderful president, Uhuru Kenyatta, who is actually humane in his conscience, who actually has promoted human rights in this country. For the police officers to do this kind of thing, it is inhuman, degrading.
Godbless Lema alipoteza kiti cha ubunge Arusha mjini katika uchaguzi mkuu wa taifa la Tanzania, uchaguzi ambao Chadema kilidai kupuuzilia mbali matokeo yake kwa kuwa haukuwa huru na haki. Tukio hili likiweka Kenya katika njia panda, kwani itakaporejesha kwao huenda jamii za kimataifa wakalaani, huku Kenya ikikodolea macho athari za mahusiano kati ya Nairobi na Dar es Salaam. Kwa sasa macho yote yako kwa taifa la Kenya, isijulikane iwapo Lema atapewa uhifadhi wa muda ama kurejeshwa makwao.
Habari nzuri utapata, cha kwanza.